Tulikuwa na shoot video ya Emmanuel Jal, nilikuwa na assist boy wangu Andere kudirect.
Yeah.
So unajua asubuhi mkikam kwanza kuna katension kwanza, I don't know you, I don't know what you're about, nini nini, but with time wanaume hu warm up to each other very fast. So tuka warm up to, nikamwambia yo, mimi ndo ndakuwa napatia details za director towards you, that's my job as the assistant director.
Yeah.
So director akamwambia yeye we msikize kenye nakushow juu, he's just relaying what I want you to do.
Yeah.
Tumechill, tumebonga, tumeshoot location ya kwanza. On the location move tuka happen kutalk about women, polygamy and everything.
Mhm.
But hata yeye akaniambia, unaona back in the day mwanaume alikuwa na land kubwa na ng'ombe mob, a lot of livestock, ndio ulikuwa unapata ako na more than one wife.
Yeah. Yeah.
Mhm.
So ina boil down to resources.
Mm.
So all women are trying to do, which is ingrained in their DNA, is to survive.
Yeah.
So as handsome as you might be, vile unaweza kuwa na miraba nne vile unataka, ni sawa, but budako ako na kakitu.
Mm. Mm.
Budako ana kakitu, we uko na kakitu.
Mm.
So resource wise sita survive tukiwa na wewe.
Mm. Mm.
So na pia kuna ile the ultimate fear ya kukufa. Wewe nikikaa na wewe naweza kufa njaa. Sawa, hapo ndo unapatanga madhake ako like, unaolewa na huyo, mtakula, so
It's a possibility. Yeah. Yeah.
Eh, eh, eh.
utakufa njaa. So inherently hata saa hii manze mimi najuanga, mi nikiwa nimesota roho safi, mi hata sisumbuangi msichana wa wenyewe.
Mm. Mm.
Yeah.
Ati sina do, unless ni ule ni best yangu mwenye najuanga nani, si hang out, si utulia, napiga story atanisikia, na hiyo bili ikikama atashughulikia na hata ni judge.
Mm.
Kwa sababu at this particular moment sina resources.
Mm.
So Jala akatushow hata hapa saa hii kama unadai demu wawili, manze lazima ukuwe na resources za kukaa na mademu wawili.
Yeah.
Hata mmoja akijua mwingine yako atajam, lakini anajua nikijam si bado tu nikienda huko nje kuna mwingine anaweza do the same thing, but huyu ako na resources za kunikeep alive and keep going.
Mm. Mm.
So ni shughuli ya survival, na hata sisi tuko kwa hii dunia wote tuna survive tu juu hatujui tuna breediwa tu harvestiwe tukafanye nini, we don't know.
Yeah, it's survive. Ni survival. Yeah. Yeah.
Mm. Mm.
So like I feel like hiyo ni it's a case for survival. Ndio maana kadema na akona a penchant for the good life, unamwambia manze we do kenye unadai kudu.
Yeah.
Kama unasikia udunge mini yako high heels, skinny glow in the club, nini ni sawa, but pia kuna reality za life zenye lazima ukae chini uanalyze, urealize hii na hii inafaa kufanyika hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Like your biological clock wenye wanasemanga ni ukweli, na ni both men and women.
Yeah.
It's sad that it's harsher for one gender than the other gender, you know.
Mm.
So maboy wanafaa waelewe wa baba, hii ni kitu imekuwa ikihappen for the longest time. Si ati imeanza na hii generation.
Mm.
Sisi tu ni part of the story, ni vile ni tani yetu imefika na huo ufunuo umeonekana ndio hii.
Mm.
Juu hata madha zetu niko sure bado walikuwa wanasumbuana na watoi.
Yeah, walikuwa materialistic in their own way.
Mm.
Na walikuwa pia wanasumbuana na buda zetu wakikimbiza younger women pia.
Yeah.
Juu budangu alikuwa anakata maji. Niko sure kama mwanaume akiwa pale kwa club amekanyaga crate yake. Unajua wazee wa kitambo walikuwa wanaamini kukanyaga crate.
Mm.
Yeah.
Mm.
Vile sasa hiyo mayutu akotoke mzinga kwa meza.
Mm.
Wale wazee walikuwa wanasema leta crate uweke,
Okay, hapo.
Oh.
Haezi kunywa taska nne ule waitress akose kuwa mrembo. Mimi nimeona ikinifanyikia. Nimekata maji kidogo, you're like, you don't look too shabby yourself, woman. Like, we just might. So like ni chemical alterations in the body.
Yeah. Yeah.
Na pia kuna kitu material hufanyia akili.
Mm-hmm.
Kila mtu anataka life ya ease.
Yeah.
Hata mimi kuna mother anataka kuniweka, unafikiria nitamwambia zi?
Mm-mm.
Zijo.
Nitamwambia,
Hautamwambia z.
Akuweke pazuri.
namwambia yo, mimi nifungulie studio pale, equip it.
Mm.
Mimi nikuwe nafanyanga vitu zangu, we mimi ndakuwa nakula miogo zangu, napiga push ups, nafanya mambo yangu.
Mm-hmm.
Yeah.
Juu so
Unaitreat ka biz.
ni busy yo, kila kitu. Anaweza sema kila kitu ni agreement.
Yeah.
And what's a business if it's not an agreement to supply and you need to meet the demands of supply ya demand.
Yeah.
Kitu kaa hiyo. Demand ikimeet supply ama supply ikimeet demand. Si ni hivyo tu.
Yeah, see, it's material, man. Because
Na unaweza sema mi si materialistic au natupima.
Si wote ni materialistic in its own way.
Of course. Mm.
Like it's just different. Because muonaga hata ile design nikisikia, 'cause nishasikia kwa mademu akijisifu.
Like, me, that guy was rich, and just because he's rich he wanted me this other, but I like this other guy even if he does not have money. Mi niko pale like, you're stupid, you're stupid, but najua I let you, 'cause at the end of the day, like most humans, life cycle yetu waga simple. You are born, you live with your parents as you go to school, then you look for money, and you look for money till you die, like till the last day unahepeshana na pesa.
Mm. Mm. Mm.
So kama mtu anaweza kupatia shortcut at instead of hivi chapa this sharp turn, chapa hiyo sharp turn, nijua koniza ichapa na itakuwa hauja hurt other humans, 'cause kuna ile understand ya crime tumesema
Mm. Mm.
Greed nini?
zi, yeah.
Yeah. Mm.
But ile tu like it's just clean, it's out of love to men, 'cause I think ilikuwa gani social ethics so love is a decision. It's a decision, it's something you make.
Any decision.
Yeah.
Mm.
Nadai kukaa na huyu msee ama nimeweigh pros na cons za kukaa na wewe na za kukaa na huyu msee mwingine, nikaona your cons outweigh the pros or your pros outweigh the cons, so hatuwezi kaa pamoja ama tunaweza kaa pamoja.
Yeah.
Mm.
It's simple as that. So ni pia like ni gratitude juu pia tumesoma mabook zenye zinatuambia juu ya kukuwa na stoic mentality ndio ujaribu kusurvive, but pia with time una realize kila kitu ni delicate balance. Much as pia kama mind yako inaweza kuwa stoically inclined, unaishi kwa system yenye lazima pia ukuwe capitalistic in nature whether you like it or not, unless uamue, you know what, fuck it, mi naenda kwa chokora, ndaishi na chakula yenye ndapata kwa pipa, ndakuishi na chakula ndaokota pale, ndaishi na kenye umsi hata nipea, ndalala pale, huu wife yangu ndampata hapa kwa hizi streets, nimpe mjunior, tuendelee kuishi kama machokosh, juu hautaki kuexist within any system.
Mm. Mm. Survive. Mm. Mm.
But as long as tuna exist kwa hii system, na system ni capitalism manze, hatuna option other than to, you have to toe the line.
Mm.
And be materialistic. It's a materialistic world.
Yeah. Mm.
Unajua?
So lazima ufigure out how to be materialistic to the core ndo ujue vile utasurvive kwa hiyo ecosystem ya materialism. Like ni nini na need, ni nini si need, juu hakuna landlord hawezi no kumwambia, "Yo, me I'm not materialistic, mi naishingi hivi."
Mm.
So even your money,
Mm.
Mbona niuliza do?
think your money, msee,
Atakuvuruga.
utakuwa chokosh the next minute. Ndio maana nasema ukuwe chokosh tu once and for all, uishi a stoic life vile unataka. But as long as tuna exist kwa hiyo ecosystem na vitu ziko vile ziko na status quo ina remain, lazima tupende pesa.
Alafu hata with materialism tukiongea, I'd still say there's different levels of materialism. Nacheki?
Mm.
'Cause mi materialism yangu ni I want a good life. Kuna wase wengine wa materialism yao ni kushow off.
But what's a good life?
This is what I mean, eh? Saizi umevaa plain t-shirt, sindio?
Yeah.
So je, plain t-shirt yako tukiandika jina Gucci, we can sell it for $1,000.
Very fast.
You know, I find that to be stupid materialism.
Mm.
'Cause unapataga akina the Bill Gates and the what.
Any post sijavaa hiyo T-shirt ilikuwa imeandikwa Gucci. After nivaa hiyo T-shirt imeandikwa Gucci.
But naelewa kama umevaa Gucci, most probably utakuwa umevaa Gucci yetu.
Okay.
Najua ni Gucci ile ni Fugazi, unajua. But sasa kuna wale wameenda, like msa ameenda Dubai akaingia Gucci store.
Ni mtush.
Unacheki? Kama mimi nakumbuka kuna South African nilimitigi.
Mm.
Alikuwa akavua kiatu. I'm like, yo, I bought this for $1,500. Nacheki?
Mm.
And I remember looking at it. Okay, imeandikwa Gucci. So what?
Mm. Mm.
1500? I'm not paying $1,500 for that.
Yeah.
But mi ukikam kwangu niambie tire za Range yako ni $1,500 na understand. I'm like, that's a Range Rover, dude.
Mm. Mm.
One tire is $1,500. You spend $6,000 on all these tires, the original there. I understand.
Very nice.
But t-shirt ile ukiosha ina
All weather inaenda kila barabara.
Mm.
Ina fade.
Ina stretch, ina fade the same.
like, unaona?
Mm.
So ndio nasema there's different levels to materialism. 'Cause unaonaga kuna materialism ingine pia ni ujinga.
Mm.
Hii ya kutaka kushow off. Ulisikia ufala alikuwa anaitwa Hushpuppi?
Yeah, najua Hushpuppi, man.
Won in the game of capitalism. Won. His only downfall, he needed to show off. That's when it becomes stupid. Because he was rich.
Mm.
Bila sisi kujua, he'd still have taken the best wines, driven the best cars.
And hang out with the finest and them ladies.
Yes, the finest ladies.
Mm.
We didn't need to know. Unafanya pale mpaka FBI wako like, hey, huu msee,
Huyu ni nini?
Mm.
hii do inatoka wapi?
We need to hash him.
We need to hash it.
Hash that puppy.
Ah, yeah, hash that. Na saizi now he's in American prison, worried about,
Lakini ulisikia bado akiwa hapo tu kwa jela tena kuna msee mwingine aliringitwa.
yeah.
Aliosha tena mtu mwingine tu tena kutoka kwa jela. Kuna story kwa gazeti aliosha msee $400,000 US.
Lakini sasa inaonyesha sentence inaongezwa ama?
Inaongezwa hajachajiwa.
Oh, hajachajiwa? Okay. 'Cause but he was born to do this.
Au ule msee alizaliwa fanya hizo samo.
Waski alipatikana $40 million. Mi na $40 million I disappear.
But unaona, but unacheki unaweza kosa kudisappear tena.
Hamtainisikia. Damn.
Unaweza pigwa hiyo $40 million uamue media house, ufungue media house yako.
Yeah.
Hiyo media house utasema niko na show mbili hapo siku moja na siku ingine. Aya, hiyo show yako itakufanya you have to show up somewhere for 1 2 3 things, uende tena business. Unapata life tena inarudi tena kwa cycle fulani. Unless uamue, you know what? Enda Kilifi ninunue shamba.
Yeah.
Uko mbele uifanye ikuwe Airbnb, huku nyuma unaishigi. So like
Oh, kile namaanisha na kudisappear ni there's a certain level of privacy unaweza kuwa nayo.
una get Kenya unasema.
Yeah.
Watu watakuwa na kuonanga tu mahali fulani.
Ushacheki? Yeah. Kusichiki mabilionea wa Kenya. Ikam to mabilionea wa Kenya, there was one that was flashy. Anaitwa Ubuda alidedi. Kirubi. Kirubi was flashy.
Akirudi,
Sindio?
Yeah, he was flashy.
flamboyant.
Yeah.
But we ni mabuda wangapi umesikia wasapiri na watu buda wa bilionea kwa ai sikuwa najua because they were not flashy.
True. Hata huko Nyeri.
Nacheki. So kuna hiyo
Like it took TV tujue Jimmy Wanjigi.
Huko Nyeri, na ni kwa sababu msee alimrattle.
Yeah.
Yeah. But Jimmy nasikiaga ni fake it till you make it, ni Donald Trump fulani.
Come out.
Azina jafika hiyo level. Yeah, like ile level ya kina Kirubi akienda pale, akina Kirubi akitisha rounds tatu tatu, ataitisha moja. Hajafika hiyo level yao. Kuna kwaga na hiyo. So there is levels to this shit, eh?
Juu kuna do unakuwaga nayo.
Hajafika hiyo level. Yeah.
Kuna mabu wangu walikuwa na shooting Nyeri shughuli fulani. Najua kuna ile ni golf course fulani iko huko Nyeri, ni sijui country lodge tu fulani.
Yeah.
Ameingia hapo ameshoot. Unajua hizi usanii inatupatianga access ya ma places zingine zenye in reality ujipatangi umehang hapo hivi.
Yeah.
So umetulia hapo hivi. Mzee fulani ashakama ashasema wewe nakuonaga kwa TV. Nakujua bibi yangu anakupenda sana. Anatupa mashoka left, right and center, lakini mfuko iko loaded. Akachukua simu akapigia bibi yake video call, akamwambia ongea na bibi yangu, ongea na watoto wangu. Akamaliza. Bila mtu anamwambia umenijengea siku vizuri sana. Unajua alimpiga matao zingine hapo si kidogo.
Yeah, okay.
Na alimhesabia cash kutoka kwa mfuko hivi. Na hiyo do alimpatia, aliniambia mpigwa kama salasa. Na bado msee ndio ameingia, ndio anaenda sasa kukata maji, ujiulize huyo msee ako na do ngapi kwa mfuko na ni cash.
Yeah.
Hapo hajaita do kutoka kwa bank ati juu zenye wako nazo zimeisha. Hapo lakini hiyo kushow off na get kenye unasema. But si tuko kama wasanii tuko kwa space yenye kushow off ni part of the business.
Yes. Yeah.
But pia inafaa kukuwa ni systematic.
Yeah.
But unapata kuna msee mwenye hajui kuna system pia. Kuna msee mwenye anafaa aporomoshe mbwembwe kutoka Monday to Monday. Ajui anafaa kupumzika, ajui kuna kitu kaa burnout. Me as an artist msee mu appreciate ni Kendrick.
Yeah.
Kendrick manzee hautamsikia akipiga mbwembwe zote mingi mahali, hata kina J. Cole.
Yeah.
Hao ni wale wase wanatakanga ati hao waongelee. But sasa tena ukiangalia in the age of the internet, lazima kukuwe na enough material yenye bado iko huko nje kukufanya ukuwe relevant.
Yeah.
Juu ukiangalia mse kama kina Denzel Washington na kina Jay-Z hawana ma Instagram account, lakini ukiingia IG ama YouTube ama Twitter utype Jay-Z utamuona hapo mapicha manini, ndio unajiuliza ni systematic, ni kitu imepangwa ama ni ye deliberately hataki kukua, ama ana operate social media na pseudo, ama hata ujui vile hizo vitu zinawaka. So I think pia ni vile emotions za msee ziko wired, na pia vile logic yake na vile ana approach life, vile anaiangalia iko.
Yeah.
Kuna msee yenye yana work ashow wasee ako nayo, na kuna vile wewe umesema you're working hard for your money so you can disappear.
Yeah. Kuna wasekao. Mi nataka kuienjoy hicho. Nataka zile za nachapa kale ka first class kangu ama business class, lakini si lazima mjue.
Mko Maldives.
Mi najua nilichapa. Alafu kwa mi kile place ningeshikwa Ningekuwa Hushpuppi ni my inbox, ningekuwa na slide like, do you want us to go to Dubai?
Vibaya sana.
Zaka.
Do you want us to go to the Cayman Islands? Do you want us to, unacheki?
But unaona siri,
So hiyo ni rahisi kushinda hii ya mandai. Ako napiga mapicha mpaka akiona knives na forks, najua chapo hapo akikula kafish. Niko like, yeah.
Rolls Royce. Sijui this is gold, that is silver.
naweza sema I think ni scarcity mentality, ile kugrow up bila, sa ukiipata lazima muone.
Yeah.